Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu swala la kuongea na tuone Biblia inasema nini kuhusu swala la kuongea. Je, kuongea ni nini? Jawabu, kuongea ni zawadi kutoka kwa Mungu inayokuwezesha kutumia kinywa chako ama mdomo wako ama ulimi wako kwa ajili ya kuwasiliana. Hivyo ni muhimu kuzingatia kile unachoongea ama kile unachosema, kwa maana kinaweza kuleta baraka au laana. Kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 21 linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 yasema, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Hivyo basi, kwa sababu kuongea ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni muhimu kutumia zawadi hii kwa busara. Hivyo jijengee tabia ya kubariki watu badala ya kulani. Pia jijengee tabia ya kujibariki badala ya kujilani. Pia jijengee tabia ya kufariji watu badala ya kuwahuzunisha. Pia jijengee tabia ya kutuliza watu badala ya kukasirisha ama kuchochea ugomvi. Kitabu cha Methali 15 mstari wa kwanza linasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Pia jijengee kutumia ulimi wako kwa ajili ya kuelimisha badala ya kupotosha. Pia tumia ulimi wako kwa ajili ya kusema ukweli badala ya kudanganya. Pia jijengee tabia ya kutumia ulimi wako kwa ajili ya kuwapa watu moyo badala ya kuwavunja moyo. Kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa 4 linasema, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Pia jijengee tabia ya kutoa ushauri mzuri badala ya kushawishi watu mabaya. Pia jijengee tabia ya kusema maneno ya maana badala ya kufanya mizaha au utani. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 linasema, basi naambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Sasa tuangalie mambo ya kuzingatia au mambo ya kuzingatia unapoongea. Jambo la kwanza, zingatia muda na wakati unaofaa kuongea. Sio kila jambo la kuongea kila wakati. Kuna vitu fulani muhimu kuongea katika wakati ambao unaofaa. Kitabu cha Methali sura ya 25 mstari wa 11 linasema, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Methali 25 mstari wa 11. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia muda na wakati unaofaa kwa ajili ya kuongea jambo, ama liwe baya ama liwe jema. Jambo la pili la kuzingatia, ni muhimu kuzingatia aina ya mtu unayoongea naye. Ni muhimu kuzingatia umri wa mtu. Kwa mfano, unapokuwa unaongea na mtu ambaye ni mtu wa makamo, ama ni mtu ambaye ni mzee, ama ni baba yako, ama ni mzazi wako, ni muhimu sana kuzingatia adabu. Uwe na adabu na heshima unapokuwa unaongea nani na mtu ambaye amekuzidi umri. Na kama unaongea na mtu ambaye ni kijana ama ni mtoto, ni muhimu kuzingatia unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu unapoongea na vijana ama unapoongea na mtu ambaye ana umri chini ya umri wako. Uwe mnyenyekevu na uwe pia na heshima. Na pia ni muhimu kuzingatia elimu ya mtu. Ukiwa unaongea na mtu ambaye ni msomi, basi kuwa makini sana. Kuwa makini kwamba unajua kile unachokiongea, na ili usije ukaumbuka. Na pia ukiongea na mtu ambaye labda ni mtoto ama ni mdogo, pia zingatia lugha ambayo unaongea na kwa mtoto, ili aweze kuelewa. Na unaongea mtu ambaye ana elimu sana, pia zingatia lugha ambayo unatumia kwa ajili ya kuongea. Kwa mtoto utaongea namna nyingine, na kwa mtu ambaye ana elimu ya juu pia utaongea kwa namna nyingine. Pia ni muhimu kuzingatia cheo cha mtu ambaye unaongea naye. Kwa mfano, kama unaongea mtu ambaye ni kiongozi, unatakiwa uongee katika namna ya heshima vile vile na adabu. Na pia ni muhimu kuzingatia rika la mtu kama nilivyoeleza hapo awali. Kama unaongea na mzee ama unaongea na kijana ama unaongea na mtoto, ni muhimu kuongea kwa heshima, na hata kama unawaonya ama unawakemea, ni muhimu siku zote kuongea kwa heshima na kwa adabu unapokuwa unaongea na mtu ambaye amekuzidi umri, na wale ambao ni wadogo au vijana, pia uwe mnyenyekevu unapokuwa unaongea nao, kwa sababu watu wengine wanapokuwa wamegundua kwamba wewe ni kijana ama ni mdogo, huwa wanaongea katika namna ambayo inaweza ikawa ni ya kiburi. Kwa ni kitu ambacho cha kuzingatia sana unapokuwa unaongea na watu. Zingatia sana aina ya mtu ambaye unaongea naye, zingatia umri wake, zingatia elimu yake, zingatia cheo chake, na pia zingatia rika lake. Ongea kwa heshima na kwa taadhima na kwa adabu na pia kwa unyenyekevu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 3 wasema, mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike, katika usafi wote. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Jambo la tatu la kuzingatia unapoongea, zingatia eneo ili kujua ni yapi yanayofaa kuongewa katika eneo hilo. Naposema hivi, maana yangu ni kwamba kwa mfano, unapokuwa kanisani ni muhimu kuwa na heshima na adabu, au unapokuwa msikitini au hekaluni, Sio ukiwa hekaluni sasa unaanza kuongea mambo ya mpira wa miguu. Yaani mtu katika ibada au katika hekalu mnakuwa mnajadiliana mambo, mnaongea kuhusu mambo ya mpira wa miguu, Manchester na Liverpool, ama kombe la dunia ndani ya kanisani au ndani ya hekaluni au ndani ya msikitini, mnakuwa mnaongea mambo ambayo hayapaswi kuongea hata kama ni mazuri. Na tukao na heshima na adabu unapokuwa kanisani au msikitini ama hekaluni ama katika sinagogi, sababu hiyo ni sehemu takatifu, ni sehemu ambayo ni ya kufanya ibada, ni sio sehemu ya kuongelea mambo ya siasa ama mpira wa miguu au kuongelea kuhusu mambo ya movie ama kuhusu video game. Kwa ni muhimu kwa nini kuwa na heshima. Kwa ni muhimu kuzingatia eneo ili kujua ni yapi yafaa kuongewa na katika eneo hilo. Na kwa mfano eneo lingine, kwa mfano mko katika mazingira labda katika msiba, lazima uonyeshe pia heshima na adabu. Sio katika msiba mnaanza kuongelea mambo ambayo hayapaswi kuongelewa katika msiba. Kwa hiyo tuko makini sana. Kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari wa 30 linasema, zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo fungu linatukumbusha tunapokuwa katika mahali patakatifu, aidha iwe hekaluni ama msikitini ama kanisani ama katika sinagogi, ni muhimu kuwa na heshima, kuwa na heshima mbele za Mungu kwa kutozungumza mambo yetu wenyewe ambayo hata kama ikiwa ni mazuri hayastahili, hayafai kuongelewa ndani ya hekaluni katikati ya ibada. Mtu anakuwa busy kucheza game katika simu yake wakati ibada inaendelea, au anakuwa busy anaangalia Netflix akiwa ndani ya kanisa au msikitini au hekaluni. Hiyo inakuwa ni ukosefu wa nini? Ukosefu wa adabu na ukosefu wa heshima mbele za Mungu. Jambo la nne la kuzingatia, watu uwe mwaminifu na siri za watu. Usiwe ni mtu wa kufichua fichua na kuongea siri za watu. Huo ni nini? Huo ni unafiki na pia ni ukosefu wa heshima na adabu. Kitabu cha Methali 25 mstari wa 9 linasema, ujitetee na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine. Kitabu cha Methali 11 mstari wa 13 linasema, mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Jambo la tano la kuzingatia ni kwamba usiongee jambo ambalo hauna ushahidi nalo. Kama hauna ushahidi wa kile unachoongea, ni bora unyamaze kimya. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 linasema, amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Yohana 3 mstari wa 11. Kwa ni muhimu kuwa na ushahidi na kile ambacho tunachoongea. Vinginevyo ukiongea bila ushahidi au unaropoka ropoka tu, unaweza kuja kuumbuka. Jambo la sita la kuzingatia, usiongee jambo ambalo haulifahamu. Kama unajua wazi wazi kwamba hauna uelewa mzuri ama hauelewi jambo ambalo unataka kulichangia ama kuzungumzia, ni bora usiongee mpaka ulifanya utafiti wa kina ili uweze kujua kile ambacho unachoongea. Vile vinginevyo unaweza ukaumbuka. Kitabu cha Methali 17 mstari wa 28 linasema, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Methali 17 mstari wa 28. Kwa hivyo kama jambo ulifahamu ni bora kunyamaza. Sije ukasema jambo alafu kuonekana nini, ukaonekana wewe ni mpumbavu au hauna hekima. Kwa hata unapokuwa hujui jambo, unapokuwa umenyamaza kimya, bado watu watakufanyaje? Watakuheshimu. Kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba wasipochangia kitu, wasipoongea basi watadharaulika. Hapana. Labda wengine wanaweza kudharau, lakini ni bora ukae kimya kama ulifahamu jambo kuliko kuchangia jambo fulani ambalo linaweza likakumbua na ukaonekana sana wewe ni mpumbavu kweli kweli. Kwa hiyo tuko makini sana. Kama hujui jambo, ni muhimu kunyamaza mpaka umelifahamu jambo kwa uzuri wake. Alafu kitu cha saba cha kuzingatia ni kuwa makini sana na maneno unayosema na pia ni namna gani unavyoongea. Na pia kuwa makini kama hujajiandaa kusema jambo fulani, bora usubiri mpaka ujiandae ili uweze kusema jambo fulani, hasa yale mambo ambayo yana utata, ambayo ni magumu, ambayo ni si rahisi kueleweka. Kwa hiyo ni kuwa makini sana maneno unayosema na namna unavyoongea mbele za watu, aidha wewe ndo ndugu yako ama mke wako ama rafiki zako ama mshirika wako kanisa, ama mshirika wako kwa msikitini. Utakuwa makini sana kwa yale unaongea na jinsi unavyoongea, hata na watoto wako pia. Na pia uwe umejiandaa. Ni vizuri kujiandaa kabla ya kuongea kama kuna uwezekano. Kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa 15 linasema, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Jambo la nane la kuzingatia, usiongee kama umejawa hasira au kama una hasira. Kama umekasirika sana, ni bora usiongee, kwa maana unaweza kuropoka au ukasema vitu ambavyo havifai, ambavyo vinaweza vikaumiza watu, vikakatisha watu mioyo, na baadaye ukajuta kwa yale ambayo wamesema. Na kumbuka kwamba kile unachokisema ni vigumu sana kukifuta, kwa maana zinakaa katika mioyo ya watu na katika akili za watu. Kwa hiyo tukua makini sana kutoongea ukiwa na hasira.
Kitabu cha Methali 15 mstari wa kwanza linasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mithali 15 mstari wa kwanza. Jambo lingine la kuzingatia unapoongea, sikiliza kwa makini kwanza kabla ya kuongea au kupinga. Kwa kabla hujaamua kupinga mtu ama kukosoa mtu ama kabla hujaamua kuchangia ama kusapoti mtu, na kushauri ndugu yangu kwamba sikiliza kwa makini kile ambacho kinaongea kwanza, upime, utathmini, na baada ya kuridhia kwamba umefanya tathmini ya kutosha na una maelezo ya kutosha na umejiandaa, basi unaweza kuongea aidha kwa kupinga ama kwa kukosoa. Kwa jambo la kuzingatia sana. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 linasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Na jambo lingine la kuzingatia ni muhimu kunyamaza kama hakuna ulazima wa kuongea. Kama umesikiliza hoja na kugundua kwamba hakuna ulazima wa kuongea na kila mtu ameshasema kile ambacho ulitarajia kuongea, au pengine majibu yameshajibiwa na kile kitu kimesha elezewa, na kama hakuna ulazima wa kuongea ni bora tu kunyamaza. Sio kila lazima useme kitu fulani, hata kama una cheo cha aina fulani ama wewe una umri fulani au kama una nyadhifa ya kazi fulani, haimaanishi kwamba unatakiwa uongee kila wakati. Yaani kwamba haimaanishi kwamba inakulazimu kuongea katika kila jambo, hapana. Kwa vitu vingine ni kunyamaza tu, wala kama hakuna ulazima wa kuongea ni bora tu nyamaze, hakuna ubaya wowote. Hakuna ubaya wowote. Kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 27 mpaka 28 linasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 7 linasema, wakati wa kurarua kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona, pia kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mhubiri 3 mstari wa 7. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni mambo tu kadhaa machache ambayo nimependa kushiriki nanyi, kushare na nyinyi namna ya kuzingatia mambo fulani fulani kabla ya kuongea, ambayo itakusaidia sana kuondokana na misukosuko ama kutokueleweka ama tabu ama ugomvi ama ile hali ya mtafaruku na wenzako, kama kutumia nini, kutumia ulimi wako kwa busara. Kwa hivyo vitu ambavyo ningekushauri uzingatie katika maisha yako unapokuwa unatumia ulimi wako, unapokuwa unaongea, ni vitu muhimu sana vya kuzingatia ambavyo vitakusaidia kulinda mahusiano yako, na pia vitakusaidia kujenga mahusiano mazuri na watu, na pia itakusaidia kuishi na watu kwa hekima, na aidha awe ni mke wako ama ni mume wako ama ni mtoto wako ama ni ndugu zako ama rafiki zako, mtu yote yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kuzingatia kile unachoongea. Kwa hiyo ulimi ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, uwezo wa kuongea, uwezo wa kupangilia maneno na kujieleza ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, na jambo ambalo tumshukuru Mungu kila siku kwa kutupa ile zawadi ya kuongea. Tumia ulimi wako kwa ajili ya kusifu Mungu, kubariki na kutia watu moyo, kushauri watu mambo mazuri na nini. Na pia watu wengine wanatumia ulimi wao vibaya, wengine wanajilaani, wanajiona duni. Hapana, tumia ulimi wao kujibariki, hata kama kweli hauna zile nini, zile skills ama zile nini kwa Kiswahili unasemaje, yani ile ufundi ama ujuzi wa jambo fulani. Usianze kujilani, tafuta namna ya kujielimisha, jibariki, kuwa tabia kujibariki, kuwa tabia pia kubariki pia familia yako. Usipende kulaani watu wako au ndugu zako hata kama wanakosea. Tumia ulimi wako kwa ajili ya mambo mazuri. Na kama umekasirika, kama nilivyoambia hapo awali, ni vigumu, ni vizuri kunyamaza mpaka utulie, alafu uweze kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanaongea wakiwa wamekasirika huwa wanaishia kusema maneno makali sana ambayo mwisho wake anaweza yakapelekea kujuta na kuumia na kujuta kwa yale ambayo amesema. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuko tumuombe Mungu atusaidie. Mimi nayeongea pamoja nanyi mara kadhaa nimefanya makosa mbalimbali ya kuropoka, na mara nyingine niliongea kwa hasira na nikaishia kujuta yale ambayo nilisema. Kwa hiyo ningependa nyinyi msije mkaingia katika hiyo hali ya kukosa ama ya kujuta baada ya kuongea vitu ambavyo vipaswi, au kuongea vitu ambavyo sio muda wake, au kuongea wakati una hasira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko makini sana katika kutumia ulimi wetu, jinsi tunavyoongea na maneno ambayo tunaongea na wakati ambao tunaongea. Kwa ni vitu ambavyo muhimu sana vya kuzingatia. Kwa hiyo asanteni sana wapenzi wasikilizaji kwa kusikiliza video. Mungu abariki sana na muwe na wakati mwema. Asanteni katika jina la Yesu Kristo. Amen.